Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake nyeweza mamlaka na nguvu ya Mungu ndani yake. Ambao unatazama ZumaridiNews TV, mimi ni Yohana Gervas, nipo na mtawala wa dunia, mtawala wa agano la saba, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ikiwa leo ni Ijumaa ya Juni 22 mwaka 2018, ambapo maombi ya sadaka ya ukombozi wa dunia, maombi ya kukomboa dunia kutoka katika mikono ya shetani yamepata kufikia tamati katika madhabahu takatifu, madhabahu ya agano la saba, katika ikulu ya agano la saba hapa Bugugu mkoani Nyamagana, Mwanza, Tanzania. Na imekawa ni vyema tupate kuzungumza naye nini ambacho upande wake anaweza akisema kuhusiana na maombi takribani majuma 18. Hii ilikuwa ni juma la 19 limepita tangu maombi yakiwa yameanza, maombi ya ukombozi wa dunia, nini ambacho amekuwa akikiona. Lakini pia tukio takatifu ambalo litakwenda kutendeka katika madhabahu katika hekalu lake takatifu iliyopo Isenya Magana, Mwanza, Tanzania, nini ambacho kitakwenda kujiri kule, na ufafanuzi wa maswali mengi ambayo tumekuwa tukijiuliza ama tumekuwa tukisikia ni maombi ya ukombozi wa dunia. Je, nini ambacho kitakwenda kutukia baada ya sadaka takatifu kupata kutolewa? Mfalme Zumaridi, maombi siku ya leo yamefikia tamati, takribani majuma 19 yamepita. Ili hapa ni juma la 19 maombi yakiwa yanaendelea. Kwa ujumla wake maombi unayazungumziaje kwanza?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa sababu ametutia nguvu kwa kweli. Tumekuwa na changamoto nyingi sana tangu tumeanza maombi, kupambana na shetani sio kazi ndogo. Tumepambana na shetani kwa kiasi kikubwa sana. Na pia napenda kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu alitupa neema hata kumuona shetani. Tunamuona, tunahojiana naye, tunapambana naye na majeshi yake tunayaona. Kwa kiufupi tunapenda kwanza kumshukuru Mungu na tuarudishe shukrani za dhati mbele za Mungu kwa sababu ametuonekania kwa kiwango kikubwa sana ndani ya majuma yote haya. Tumeingia katikati ya maombi tangu mwezi wa pili mpaka leo mwezi wa sita tunafunga. Leo ni siku ya kuhitimisha maombi. Kuna kila sababu ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu, ametutia nguvu. Ni siri nyingi tumezigundua, ni mambo mengi ambayo tumeyajua. Ndio maana maandiko yameandikwa kwamba niite nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Hakika katika maombi haya ya kukomboa dunia tumejua siri nyingi sana ambazo hakuna mwanadamu azijuaye hapa duniani. Tumeenda kung'amua, tumepata mwanga mkubwa sana. Yaani wote ambao tumehudhuria maombi tumepata, yani Mungu ametuinua kwa kiwango kikubwa sana, maana tumesema naye mambo mengi sana, siri nzito ambazo hatukutegemea kuzitambua, wala hatukutegemea kujua kama zipo duniani zinaendelea. Lakini kupitia maombi tumeng'amua mambo mengi sana, mtumishi wa Mungu. Tumejua siri nyingi zilizofunga dunia, tumejua chanzo cha ajali, tumejua chanzo cha madawa ya kulevya, tumejua chanzo cha bangi, tumejua chanzo cha wafanyabiashara wanaotumia madawa manguvu za giza, tumetambua chanzo cha wachungaji kujiunga katika mitandao hii ya mitandao ya kifrimason kuja kudanganya watu duniani. Tumejua yani mpira huu, mpira uliochezwa huu mpira, tumejua chanzo katikati ya kombe la dunia, tumejua chanzo kama kuna nini katikati hapo, tumejua wanamuziki, tumejua waigizaji, yani kila sekta. Yani Mungu ametuweka wazi. Angalieni shetani alivyokuwa anafanya kazi duniani. Tumejua mambo mengi sana, mtumishi wa Mungu, mengi sana ndugu mtazamaji, ni mambo mengi sana. Naamini kwamba haya mambo ambayo Mungu ametuonyesha yote yapo katika kumbukumbu, tumeandika yote. Yaani kila kitu ambacho Mungu alichokuwa atuelezea tumekiandika. Ukifikia wakati na muda na saa, mtasoma vitabu na mtashuhudia kwamba kumbe tulikuwa hatuchezi, tulikuwa tunamtafuta Mungu kinagaubaga na tumetambua siri nyingi zilizostirika hapa duniani.
Amina. Tunavyotambua kwamba vita huwa haiegamii tu upande mmoja, licha ya kwamba wewe Mungu yuko ndani yako, lakini najua ukiwa kama mtumishi pengine na ufalme wa shetani na wenyewe uko umejizatiti kwa upande wake, kwa sababu kumnyang'anya mtu kitu ambacho anakipenda kidogo inakuwa ni kitu kigumu.
Yes.
Ni changamoto zipi pengine ambazo umekuwa ukiziona katika maombi ndani ya majuma 19 ambavyo pengine labda ni matukio yapi ambayo katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili ambayo wewe uliyashuhudia ambayo pengine yalitaka kama kuwarudisha nyuma, lakini mkazidi kusonga au kwa namna yoyote ile?
Ni matukio mengi sana mtumishi wa Mungu ambayo hayajaita kurudisha nyuma, lakini tukasonga mbele kwa sababu tuko na Mungu mzima mzima. Kwa sababu shetani, tunapigana na shetani. Kwa hiyo shetani kwa tunapambana naye, lakini yeye pia ana majeshi yake. Kwa na sisi huku katika ulimwengu wa roho sasa, ukiwa hujakaa vizuri katika ulimwengu wa roho, unaweza kaingia roho ya kujikinai kuendelea na maombi. Unakuingia tu roho kwamba mimi maombi mimi siombe, mimi naonaje tu leo nisiombe. Kumbe tayari shetani kuna connection anaifanya. Umeona, kwako wewe ambao haujakaa katika ulimwengu wa roho. Umeona? Kwa hiyo unajikuta tunajikinai. Lakini ukijengwa tu, ukafundishwa tu vizuri, tayari roho ya Mungu inakuingia, unapata kiu ya maombi. Kwa hiyo changamoto mpaka kufikia hatua tumefikia tamati ya maombi. Tumepata tena kama mimi nimepata changamoto kubwa sana, maana mimi ndio kiongozi.
Naongoza kundi kubwa kama hili la watu wa maombi. Kwa wakiendaga kinyume hivi na kuwafundisha na waelekeza wanakaa kwenye mstari, maana hii ni vita katika ulimwengu wa roho. Shetani tunapambana katika ulimwengu. Kwa hiyo yeye akawa tuma jeshi yake kutaka kuwarudisha nyuma wana maombi. Muone kama kipindi cha Yesu. Unajua Yesu kipindi kile anafanya kazi duniani hapa, alikuwa anawaambia watumishi wake mitume, ni basi niombe ile hata lisali moja, lakini mitume walikuwa wanakamatwa, wanashindwa kuomba, wanapiga usingizi. Yesu akitoka tu kidogo wanapiga upofu mpaka asubuhi. Hawaombi, walikuwa wanashikwa. Lakini mimi wa kwangu hawa nijitahidi sana. Nilikuwa nikiona jamaa amekaribia na hapana, huu ni shetani, tuinukeni tuombe. Na kweli wanapata moto. Tunaweza tunapiga. Kwa kweli changamoto nyingi.
Amina. Mfalme Zumaridi, tunatambua kwamba kuna vitu labda pengine vilikuwa vikitokea vikizidi kukutia moyo na vikawa vinakupa matumaini kwamba hii vita lazima tushinde, licha ya jumbe ambazo zimekuwa zikitolewa kwamba siri ya jambo fulani kama ulivyosema watumishi, mipira na kadhalika. Labda ni matukio yapi ambayo wewe binafsi katika maombi uliwahi kuyashuhudia ambayo yalikuwa yakikutia hamasa uzidi kuomba licha ya jumbe, tukiacha habari za jumbe ambazo mmekuwa mkizishuhudia?
Matukio ni mengi, maana Mungu alikuwa anaonyesha ishara mle ndani. Umeona? Alikuwa anaonyesha ishara fulani kwa mtu anaweza mguu wake kutoka jikunja, akaanza kulia, lakini sauti ya Mungu inaambia mimi Mungu nataka mjue mimi niko pamoja nanyi. Kwa hiyo ishara nyingi ambazo zimetokea ndani ya madhabahu matakatifu, kina Ibrahim kushuka ndani ya miili ya watu kutia moyo, kina Elia kuteremka ndani ya miili ya watu kutia moyo, ishara mbalimbali zinakamata watumishi wa Mungu na maombi zinawashika mpaka atamke neno. Nikitamka neno ndio anafungua, isipotamka atabaki analia, anapiga kelele. Kwa mimi haya yote matukio yote ambayo tunataka katikati ya chumba cha maombi, nilikuwa natiwa moyo sana. Nilikuwa nazidi kupata nguvu mpaka nitamke ndio mtu apate kufunguliwa. Nisipomtamkia nikimwangalia hivi atabaki analia hivyo hivyo. Mpaka mimi nikasema kumbe Mungu amejifinyanga kiasi kindani yangu mimi. Hebu ngoja nizidi kutafuta uso wake. Kwa hiyo nikazidi kupata hamasa kubwa ya kuendelea kuiombea dunia, kwa sababu Mungu alikuwa anatufunulia vitu vingi. Tukiacha vinginevyo vyote vya kiroho, vya kimwili tu mtu anaweza akakamata mkono, anaweza akakamata mguu akajikunja, hata kwa kilema kabisa hawezi kutembea, au akampiga stroke mtu hapa anaambia mtamkie ili ujue mimi ni Mungu niko mahali hapa. Mtu anaweza kuwa akawa kipofu, bwana naomba na kushangaa tu alikuwa amepigwa upofu na mtamkia anaona. Kwa vitu kama hivyo vimekuwa vikiendelea tangu maombi yaanze. Au anaweza kashuka tu Mungu akateremsha kutoka changa ndani ya mtu mkubwa. Akashusha katoto kachanga kabisa, kanaongea kitoto kabisa kichanga. Mpaka wote wale wote mnaanza tu kucheka mle. Kwa kweli tumegundua mambo mengi sana kupitia maombi ya milima yote hii. Ni mengi sana ambayo yamejificha siri ambayo hata ukimsimulia mwanadamu, kwa sababu yeye hajapata ule mwanga, hawezi kuelewa. Ila anasema hivi, dunia nzima kwa ujumla mtaenda kuona dunia nyinyi wenyewe, kwa sababu tumejua mpaka siri ya vita vinavyoendelea duniani. Tumejua mpaka siri ya majambazi. Umeona, Mungu ametuonyesha. Mna majambazi sio mpango wa Mungu. Majambazi ni mpango wa shetani. Vita, watu kuuana, kumwaga damu. Tumejua. Sisi tunajua ni vita watu wanachuki, hapana. Kumbe sio. Kumbe ni kuna kitu hapo nyuma ya pazia kinachoendelea, shetani apate makafara. Tumepata kutambua vita kuhusu mpira nimeongea hapa. Siku tunajua tu kama mpira watu wanaburudika. Kumbe kuna kitu nyuma ya pazia kibeba mpira. Watu wote wanaoshangilia hivi. Kumbe pale jamaa ameweka makao na pembe yake.
Mfalme Zumaridi, katika maombi haya kipindi yanaendelea, kuna tofauti gani ambayo mwenyewe kwa upande wako unapokuwa umekaa, yani tofauti ya kiutumishi ambayo unakuwa unajihisi ndani yako kabla ya maombi na baada ya hadi kufikia sasa hivi?
Kwa kweli sasa hivi na tofauti, mtumishi wa Mungu, ya ajabu. Naiona kabisa ndani ya mwili wangu nguvu inatembea. Na kuna hata kama sio kuona matukio, wanakuja watu na mimba za hivi za miaka, na sio mimba za mimba, mimba za magonjwa. Sasa hata mtumishi wa Mungu ulimuona hiyo binti alikuja na tumbo liko huko, figo imeharibika, maini yameharibika, moyo umezungukwa na mafuta, yule binti yule. Lakini ndani ya wiki 3 nadhani ulimshuhudia mwenyewe na kama ulimchukua, figo imekwisha, bandari imepona, maini yamepona, kila kitu kimepona na tumbo limeisha. Na yeye mwenyewe alisimulia kama Zumaridi ulinitokea katika usingizi ukabeba tumbo langu. Asubuhi tumbo naliona. Nikamwambia dada, tumbo langu Zumaridi amelichukua. Ndani ya wiki 2 tumbo liliisha lote. Haya, kuna ushuhuda mwingine wa mtu aliyeathirika. Mjuzi umekuja hapa juzi. Mtu aliyeathirika ameanza kumeza dawa mwaka 95. Anakunywa dawa vidonge. Mtumishi wa Mungu. 95 nikipiga mahesabu mimi nilikuwa darasa la 5. Niko la 5, mtu anakunywa vidonge, mimi niko la 5. Lakini amekuja kufunguliwa na Mungu kupitia maombi haya.
Katoa ushuhuda. Na pia hata siku ya sherehe atasimama na vyeti vyake na vidonge vyake na kaka yake aliyekuwa msimamizi wake hospitali, atasimama na kushika mic na kuelezea umma duniani, ili wanadamu wote watambue kwamba Mungu amerudi na akitafutwa anaonekana kwa yeye aliyemtuma na kumtokea.
Amina. Tukio muhimu la shetani kufungwa minyororo, pengine labda mimi na wengine ambao wanatazama kwa muda huu, pengine jinsi ambavyo tunalitafakari na kutafasiri, inawezekana ikawa ndivyo au ikawa hatujaelewa vizuri. Kwa hiyo nikawa ni vyema, kwa sababu wewe ndio mhusika mkuu, uweze kutuweka sawa. Tukio la shetani kufungwa minyororo limekaje kaje?
Tukio la shetani kufunga mnyororo, maana tu tunaombea dunia, mtumishi wa Mungu. Kama ukijua hilo, kwa tunaiombea dunia ipate ukombozi.
Ndio.
Umeelewa? Dunia ilikuwa imejaa mambo machafu yote ambayo yalikuwa katika dunia, aliyekuwa analeta ni shetani, sio Mungu. Mwanadamu akifanya uzinzi ni shetani kafanya uzinzi na mwanadamu. Mwanadamu akichonganisha watu wakagombana ni shetani kafanya ndani ya mwanadamu. Mwanadamu akivamia mlango na kupasua nyumba sio ya kwake na kupiga nondo na kuingia na kuua, sio yeye amefanya, bali ni shetani ndani yake amefanya. Mwanadamu huwezi ukawa na roho ya kumuua binadamu mwenzako, bali kuna roho nyingine imekaa ndani yako. Unaona? Vita, matukio ya vita, watu wanakimbia, wanakuwa wakimbizi, wanafia njiani, matukio makubwa kama hayo sio mwanadamu anayefanya, ni shetani ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo matukio yote ambayo Mungu ambayo shetani aliyafanya duniani, Mungu Baba baada ya azma kunitokea mimi na kuniambia fanya nijengee madhabahu ili mimi Mungu niseme kwa habari ya dunia, ili mimi Mungu nipate kuikomboa dunia. Na shetani jasusi mkubwa ambaye amezulumu uhai wa watu duniani na kuwanyanyasa, nataka nimuingize gerezani. Umeona? Nataka nimuingize wapi? Nimuingize gerezani, nimfunge mnyororo. Ingieni katika maombi. Siku ya mwisho ya maombi mimi Mungu na kwenda kumfunga shetani mhalifu gerezani. Atukuzwe mfalme, mtumishi wa Mungu.
Amina. Kwa samani kidogo, shetani atakuwa yuko kuzimu au atakuwa yuko jehanamu?
Nenda kumfunga kuzimu, bado hajapelekwa jehanamu kuhukumiwa, yuko kuzimu, na leo ndio siku yake ya kufunga. Leo amesimamishwa mahakamani, leo amesimamishwa kwenye kizimba cha mahakama. Mikaeli na Gabrieli na makerubi na majemedari wa mbinguni wameshuka kwa kuja kumfunga. Navyoongea hivi, ndugu mtazamaji, naongea kwa uhalisia, siongee kama vile naongea kufurahisha dunia, sifurahishi dunia. Amefungwa leo siku ya tarehe 28 mwezi wa 6, siku ya Ijumaa saa 8 kamili amefungwa shetani, amewekwa kizimba, akasimamishiwa mashtaka. Alikuwa anaambiwa moja baada ya jingine ambalo ameelekeza duniani, moja baada ya jingine alikuwa anatamkiwa na Mungu ambalo ameelekeza duniani, na anakiri kweli. Nani ameelekeza ujambazi duniani? Wewe ni nani? Ni mimi. Nani ameteza uzinzi duniani? Wewe ni nani? Ni mimi. Nani ameteleza vita watu kuuana duniani kutokupendana? Ni wewe nani? Ni mimi. Nani ameteza watu kulawitiana na kuna kubakana? Ni nani? Ni wewe nani? Ni mimi. Nani kaeteza uongo? Amesomewa mashtaka yote hivi ninavyokuambia. Tumeshuhudia wenye macho manabii ambao tuko ndani ya maombi. Tumeshuhudia hivi tukio katika ulimwengu wa roho. Mungu Baba ametupa macho ya kuweza kushuhudia matukio. Malaika wa mbinguni, makerubi, watakatifu, kina Kristo, kina Ibrahimu, wote wameshuka kushuhudia tukio la shetani kufungwa. Basi nakuja ripoti. Shetani amefungwa. Utajuaje kama shetani amefungwa? Maana unaweza kujiuliza, shetani kafungwa kwa sababu mambo hayo yanatendeka katika ulimwengu wa roho, sio katika macho ya damu. Hata kipindi shetani anateremshwa na Mikaeli kutoka mbinguni, akafungwa, akatupwa kuzimu, hakushuka katika mwili. Hata wanadamu wangekuwepo duniani wasingemuona shetani kama huyo hapa anashuka anakuja kufungwa. Hapana, alishushwa katika roho na Mungu Baba kupitia malaika mkuu ambaye ni Mikaeli. Na leo malaika mkuu huyo huyo Mikaeli akiambatana na Gabriel ndio ameenda kumfunga mnyororo shetani, katupwa kwenye chumba akisubiria hukumu. Unaweza kujiuliza, nitaaminije kama shetani amefungwa? Matukio yote mabaya unayoyajua hapa duniani, iwe ni vita, iwe ni nini, mabaya yote unayoona yatakwenda kuisha, yatakwenda kuisha, na dunia inakwenda kuwa na umoja, na dunia inakwenda kuwa na amani. Mungu ameleta uhuru duniani, ametuletea uhuru duniani. Huu ndio uhuru sasa. Watu wanasema uhuru, tumepewa uhuru.
Huu hapa ndio uhuru ambao Mungu ametuletea, kwa sababu magonjwa ya kishetani hatakuwepo, ajali za kishetani hazitakuwepo, vita vya kishetani havitakuwepo, ujambazi hautakuwepo. Kishetani anaongea hapa na haya anayoongea mtayashuhudia dunia nzima kwa ujumla, mtayaona kwa macho ya damu ya nyama, mtashuhudia dunia itakavyokuwa na amani. Dunia inakwenda kuwa kitu kimoja, iwe ni wapi, iwe ni wapi, inakwenda kuwa kitu kimoja. Marais wote walioko duniani wanakwenda kuwa na umoja. Mtaenda kushuhudia dunia. Naongea hapa kama vile natania, mtaenda kushuhudia. Yaani mtaenda kuona kwa macho yenu haya, maana aliyetuonyesha ni Mungu, tuliyekuja mtafuta mpaka miezi yote ni Mungu, tumeacha shughuli zetu ni Mungu, ni Mungu tumeacha shughuli zetu, tumekuja kwa Mungu, tumekuja kwa habari ya kupambana vita na shetani. Watu wameacha miji yao, wameacha familia zao, wameacha watoto, wamekuja kukaa hapa ndani ya miezi yote hiyo kwa habari ya maombi, kwa habari ya kuikomboa dunia, dunia ikombolewe, dunia ipate uhuru, magonjwa ya kishetani yaishi. Kuna watu magonjwa tumejua mpaka siri ya kansa, mtumishi wa Mungu. Tumejua mpaka siri ya kisukari, mtumishi wa Mungu. Tumejua mpaka siri ya virusi vya ukimwi ambao madaktari bingwa wameshindwa. Lakini Zumaridi Mungu ndani yake ameenda kuibua, ameenda kupata chanzo cha virusi vya ukimwi, kwamba kirusi cha ukimwi kimetokana nini, ugonjwa usiotibika, ugonjwa ambao umechanganywa na damu. Madaktari mmewaza, mmewazua madaktari kupitia ujanja wenu wa akili mmeshindwa, mkakomea kutuletea vidonge vya kupoza, lakini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ametuletea siri ya ukimwi, na ndio hata leo kanisani kwa mfalme wanapona, kwa sababu siri ya ugonjwa wa ukimwi Mungu ameitoa katika kipindi cha mlima wa maombi.
Amina. Mfalme Zumaridi, turudi katika ulimwengu wa roho pia huko huko, kwamba shetani tayari anakuwa amefungwa. Labda nilikuwa naomba kidogo utupe msaada. Je, katika maombi yetu sisi wanadamu ambao tunamwamini Mungu ndani yako, tutakuwa tunapokuwa labda, je, labda tutakuwa tukiendelea kujitakasa, na kama tutakuwa tukisema Mungu tusamee, tufanye hivi na hivi, je, tutakuwa tunasema tutenge tena na shetani au yani hapo nini ambacho kitatokea?
Kuomba ukatazwi, naomba tu, kwa sababu shetani sasa unaweza kuomba kutenga na shetani, basi shetani lazima uzidi kujitenga naye. Hajahukumiwa kwenda wapi? Mbinguni. Hajapelekwa kabisa katika ufalme, kuwekwa gerezani mbinguni kabisa kuhukumiwa, ila mpaka sasa hivi ninavyoongea yuko kuzimu, bado hajapelekwa wapi? Mbinguni. Kwa hata katika maombi yako unayoyaomba, endelea kujiepusha naye tu, endelea tumwambie tu Mungu, endelea kumtenga na huyu, hata kama umemfunga, endelea kumtenga naye, maana wafuasi wake hapo duniani wachawi si wapo, waganga si wapo, lakini japokuwa hawana nguvu ya kufanya chochote kile, lakini unapoomba lazima ujihami, ufukuze uchafu uchafu usiingie.
Amina. Mfalme Zumaridi, tukio la mlima wa kumi, labda pengine ambaye anatutazama zakajielewa mlima wa kumi, hizi ni lugha za kimbingu, ni mafunuo ya kwa Mfalme Zumaridi, ambapo tutakuwa tunamaanisha ni wiki, kila wiki inapokuwa inapofikia Jumapili wakiwa kwenye maombi, basi Mfalme Zumaridi pamoja na jopo lake la maombi, vile vitu vya kimungu ambavyo Mungu anakuwa amewakabidhi, wanavileta kanisani kuweza kuwagawia watu ambao wanamtumaini Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi, mlima wa kumi, mlima wa hitimisho, mlima ambao hautojirudia tena katika maisha yetu ya uhai hapa duniani. Nini ambacho watu tunapaswa kujiandaa ili kusudi tupate kupokea, na nini na ni vitu gani tuvizingatie, hasa wengine ambao pengine tulifanya mzaha uweza kwenye mlima wa 3 au wa 4 au wa 5?
Napenda kuwatangazia watu wote dunia nzima kwa ujumla, wale ambao mlikuwa mmefuatilia tangia mlima wa kwanza mpaka mlima huu wa 10, na watu wa kanisani pia kwa ujumla. Napenda tu kuwasihi sana, kuambia kama tusilete mizaha siku ya kesho kutwa Jumapili, tukae katika uwepo wa Mungu tudai, maana huenda kipindi cha nyuma chote wote tulidharau, huenda tuliona tu kitu cha kawaida kawaida, hatukuchukulia maanani. Labda wengine ambao mnapotia mtu labda hamkufuatilia. Kwa hiyo Mungu ametupa ofa katika mlima huu wa 10, maombi ya mlima huu wa 10, ametupatia ofa kwamba anaenda kuwapa watu kuanzia mlima wa kwanza mpaka mlima wa 10. Kama hakupokea, basi Mungu anatuletea madini ya thamani kuanzia mlima wa kwanza mpaka mlima huu. Kwa hiyo naomba tukae rohoni, tutulize ufahamu, tutafakari habari za utukufu wa Mungu, tujitoe kabisa ndani ya roho zetu, tusiweke chochote. Kama kuna mtu amekukosea, msamehe. Kama kuna mtu umemkosea, pia muombe msamaha, ili kusudi vinavyoletwa na Mungu Baba kupitia watumishi wake ambao wamekuwa katika maombi visikwame kwako, viweke makao, viingie ndani yako ambavyo Mungu Baba anavileta. Kwa kaeni rohoni, tafakarini, afanyeni maandalizi kesho Jumamosi, jiandae vizuri kabisa ndani ya roho yako.
Wewe ambao uko nchi za mbali, fuatilia YouTube. Mungu atakupa. Mungu ni roho. Mungu anaangalia roho ya mwanadamu, roho yenye imani. Wewe kama una imani na Mungu ndani ya Zumaridi utapokea. Kama huna imani, unaponda, ipo siku utakuja kujua ukweli na utakuja kujuta katika maisha yako. Pia kitu kingine ambacho nimesahau kusema mahali hapa, Mungu ametuambia kwamba siku ya leo tumehitimisha kwa habari ya kumfunga nani?
Amina.
Ya kumfunga kule kuzimu, sio gerezani, sio kwenda kwenye hukumu ya milele. Yuko huku bado Mungu hajampeleka wapi? Kwenye gereza la milele. Mungu akimpeleka gereza la milele pia tutawajuza dunia. Amesema kwamba Mungu tuwe tunafuata kila mwaka sherehe mwezi wa 7 tarehe 1. Tarehe 1. Kila mwezi wa 7 tarehe 1 tufanye sherehe ya kumbukumbu. Hii siku na ikumbukwe milele yote na dunia yote.
Milele yote.
Mungu ametuambia kwamba hii ndio siku ambayo mtasherehekea. Dunia lazima nitangulize haya maneno ili kusudi kija kutokea, ili kusudi mkirudi kwenye YouTube mkutane na haya maneno. Hata kama leo utabeza, lakini kwa siku utaiabudu siku hii. Hata kama leo utapinga, lakini kwa siku utaitukuza siku hii. Tunatamka kile ambacho Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi, naamini hivyo, ametuambia kwamba hii tarehe 1 ya sherehe ambayo tunakwenda kuhitimisha kufunga kwa shetani na kukombolewa kwa dunia, ikumbukwe siku hii, ikumbukwe, itafanywa sherehe kila mwaka na dunia nzima. Siku hii mtaiazimisha, hata kama kwa sasa mtaiazimisha, lakini nasema hivi, hii siku itaazimishwa kwa dunia nzima, maana ni ukombozi wa dunia, kuikomboa, kuitoa katika mateso mbalimbali na kuwapa wanadamu uhuru. Kwa hiyo ni siku ambayo Mungu anataka tuiandike, tusisahau, itapitishwa katika orodha za sherehe.
Amina. Nikushukuru kwa kuitazama Zumaridi News TV, nikushukuru pia kwa kumtegea masikio na kumtazama Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Ni matumaini yangu miongoni mwa maswali ambayo ulikuwa ukijiuliza majibu yake sahihi utakuwa umeyapata kutoka kwake. Lakini pia nikukumbushe kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii katika Facebook, Instagram na Twitter kupitia @ZumaridiNews. Vile vile usisahau kutembelea zumaridinews.blogspot.com uweze kupata habari njema ambazo zinamtukuza Mungu na kifua cha Mfalme Zumaridi. Kama unahitaji msaada kutoka kwa Mfalme Zumaridi, anza na alama ya kujumlisha kisha 255 768 29 21 16. Lakini pia cheki kwa namba hiyo katika WhatsApp na Viber, vile vile katika Imo kupitia namba hiyo, anza na alama kujumlisha 255 768 29 21 16. Nikutakie Ijumaa njema, Ijumaa ambayo shetani amefungwa minyororo kuzimu, Ijumaa ambayo haitojirudia tena katika maisha, Ijumaa ya ukombozi, ambapo Jumapili nikukumbushe Mfalme Zumaridi ametusisitiza tukae katika roho ili kusudi tupate kupokea utukufu wa mlima wa 10, ambapo wiki inayofuatia tutakwenda kuazimisha sherehe ya ukombozi wa dunia ambayo sadaka takatifu itakwenda kutolewa katika madhabahu takatifu ya Ikulu ya Agano la Saba hapa Bububu mkoani Nyamagana, Mwanza, Tanzania. Lakini pia sherehe hiyo itakuwa ikionekana mubashara kupitia youtube.com/ZumaridiNewsTV. Ubarikiwe sana, bye bye.